E bana, hakuna ambaye hajauona huo moto wa Harmonize huko Instagram, unaona clip za video zinatembea, lakini tukirudi upande wa pili, hata kwenye page mbalimbali za udaku tumeona ni kwa namna gani ambavyo watu wanazidi kuzungumza video ambayo inakuja hivi karibuni ya Harmonize, ambapo tumeona itakuwa ni moja kati ya video ambayo itapatikana ndani ya albamu yake. Hapa tutakuwa tunaizungumzia The High School Music Album. Mambo yanazidi kuwa mengi zaidi as the day goes. Sasa kiukweli ni kwamba watu wengi wanaanza kucategorize haya ambayo yanaendelea sasa hivi kwa Harmonize, watu wengi wakisema kabisa kwamba Harmonize anakuja kwa kasi, na watu wengi wakitazama kwa siku za usoni baada ya ile miaka 11 ambayo anayo Diamond Platnumz sasa hivi kwenye industry, basi wanamtazamia Harmonize kuwa ni moja kati ya msanii ambaye atakuwa kwa ukubwa wake baada ya hiyo miaka mingine tukimsogezea mitano iliyobakia aweze kutimiza miaka 11 kwenye industry ama kwenye game ya mziki kama alivyokuwa bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz. Basi tutahesabu kabisa kwamba hatakuwa na jina ambalo kiukweli litakuwa hata alivumiliki, ya kwamba atakuwa ni moja kati ya star ambaye hatakuwa ashikiki wala ambiliki. E bana, tumeona hiyo clip ya video ikiwa inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo wanaanza kupika kichupa kipya. Itakuwa ni moja kati ya ngoma ambayo itakuwemo ndani ya albamu yake The High School Music Album, na tumeona practice, tumeona wadada wakidance, lakini na yeye sasa nataka nikuchambulie muonekano wa hiyo video ambayo itakuwemo ndani ya albamu yake ya The High School Music Album. Inaonyesha video itakuwa ni ya moto, na umoto huo tumeuonaje? Ni baada ya kuona kwa namna ambavyo Harmonize amekuwa amevaa appearance yake, ambapo pia atakuwa na face mask. Kwenye hiyo video tumeona ya kwamba atakuja kuwa na face mask ambayo pia haitaitumia, tujajua ngoma itakuwa imekaa kinamna gani, lakini ndio kama hivyo ambavyo ameamua kuvaa kama kizombi style, tunaweza tukasema hivyo, maana pale yuko na face mask ambayo inatutambulishia kabisa kwamba kuna kitu kinakuja cha moto, lakini pia wana dance juu ya ndinga ndinga kali, inaonekana tu kuanzia mavazi, appearance na alivyokuwa anatumia location ambayo alikuwa na shoot. It's a midnight, tunasema ni usiku huo, na yuko na madancers ambao wana dance so unique, tunasema kwa sababu hawajavaa wakafanana kuanzia mavazi, lakini kiukweli ni kwamba tumeona ni kwa namna gani ambavyo tutashuhudia mambo mengi ambayo yatakuwa yana happen kuanzia hiyo ngoma. Watu wanasema kabisa ya kwamba Harmonize inabidi atulie kidogo, na ni kweli kwamba anatoa ngoma baada ya ngoma, anafanya back to back nyingi, anafanya kutupa ngoma, tukikaa kidogo anatupa ngoma, mpaka watu wakaanza sasa kumfafanulia kwa siku za usoni ya kwamba Harmonize akiendelea na moto huu ambao yuko nao sasa hivi inaweza ikampelekea yeye kwa siku za usoni kutokuweza tena kuwa na jina ama pia kuweza kupoteza ile fan base kwa sababu ya kutoa ngoma ngoma kila kukicha. Msanii kama msanii anatakiwa atoe ngoma alafu aweze kuangalia upepo, lakini pia na fan base inasemaje kwa wakati huo, alafu ndio aweze kutoa ngoma. Watu wengi wakianza kuzungumza kwamba unajua Attitude ni kweli ni ngoma ambayo inafanya vizuri, ngoma ambayo inampa Harmonize kiburi kwa namna moja ama nyingine, lakini pia angetakiwa kuangalia upepo wa sasa hivi, ramani inasemaje ya industry, lakini pia jina lake mjini sasa hivi watu wanamzungumziaje, ndio aweze basi kuweza kufanya kitu kingine kikubwa cha kitofauti. Lakini pia tunajua msanii ambapo anatulia kwenye game hawezi kutupa tena kitu kipya, hatupi project mpya, hawi na update mbalimbali, sana sana ikiwa ni kwenye kazi zake za sanaa, basi sisi tunamchoka na tunamsahau mapema sana kwa sababu ya kizazi cha sasa hivi. Kwanza ni kizazi cha digital, yani kwamba is the global time. Kwa hiyo bwana, unaona kabisa kwamba dunia imeshafanyika kijiji, kwa hiyo inapeleka basi msanii anapotulia basi tunamsahau, anakuwa tena hasikiki wala hajulikani. Tunaweza tukasema tu kwamba anakuwa tayari ameentire ule muda wake na sisi tunakuwa tunamsahau, fan base pia inalala na mambo mengine mengi ambayo watu wanaanza sasa kuchambua na kuona kwamba anachokifanya.
Harmonize ni sawa. Mimi nimekueleza ngoma inaonekana itakuwa ni lichupa la kwenda, kama kweli haya ambayo yapo katika hizi clips za video ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hiyo shoot ya video ambayo Harmonize alikuwa anaifanya nchini Nigeria, kama ni kweli itakuwa imebeba uhalisia wa hicho tulichoweza kukiona tu kidogo kionjo, basi tunaamini kabisa kwamba itakuwa ni ngoma nzuri, ngoma ya kwenda, ni ngoma ambayo itakuwa ina mashiko, ni ngoma pia ambayo watu wengi watakuwa wanavutiwa kuitazama leo, kesho na kesho kutwa. Ina maana kwamba itakuwa ni ngoma isiyoisha ile hamu ya kusikiliza, ngoma yenye maadili. Ukiangalia industry na entertainment ina base in global wide. Mimi nimekusogezea huo ujumbe kuhusiana na Harmonize, kuhusiana na clip ya video, nimekuchambulia video itakavyokuwa, itakuwa hurt, je, inaweza ikatembea kama ilivyokuwa hashtag attitude. Swali ni kwako na majibu unatujibia kupitia akaunti yetu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Titina Mwakwaniana, kesho nao pia ni siku. Bye bye.